Safari ni ndefu, ingawa bado tuko kwenye dunia, bado safari ni ndefu, bado tunaishi, bado safari ni ndefu. Bwana Yesu asifiwe. Hata leo uliyemuona ni masikini bado anaishi, hujui kesho yake. Hata leo hii umeona kuna watu wana magari, usichanganyikiwe kwa sababu wao wana magari, wewe una. You never know tomorrow. Leo amekunyima lifti, kesho atakuomba lifti. Maisha ndio yako hivyo. Haleluya. Leo kuna mwenye nyumba amekupangisha, you never know tomorrow. Kesho utashangaa, ule alinipangishaga 2023 bwana, 2024 huyu alinipangisha bwana, 2022 huyu alikuwa baba mwenye nyumba wangu, huyu alikuwa caretaker, alikuwa huyu landlord. Leo hii amekuja kupanga kwako, si unaelewa? Na ukikumbuka sasa alivyokuwa, kodi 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 kodi, umeshindwa kulipa, anaweka kufuli. Yaani umepitisha siku moja tu ameweka kufuli. Bwana Yesu asifiwe. Baada ya muda unashangaa mwenye nyumba amekuja kupanga kwenye nyumba zako, yule yule aliyekuwa anakuwekea makufuli anakuwekea kufuli kwenye nyumba. Bwana Yesu asifiwe. Si unaelewa mtumishi? Hii dunia unavyoiona hivi, dunia unavyoiona, dunia kumbuka inazunguka hivi. Ushapiga sababu kwa nini dunia inazunguka kwenye muhimili wake? Yaani inazunguka kwenye muhimili wake. Kwa nini yani? Kuzunguka kwake inamaanisha kwamba leo sio jana. Yaani inavyozunguka dunia kwenye muhimili wake, kuzunguka kwake si ndio majira yanabadilika, siku zinabadilika, si ndio mtumishi wa Mungu? Ama mimi sikusoma vizuri geography, si ndio eh?
Iko sawa kabisa.
Inavyozunguka maana yake ni kwamba jana si kama leo, sawa? Temperature iliyokuwa jana sio temperature itakokuwa leo. Nyuzi si 90 za joto si nini nini zilizokuwa jana si kama zilizokuwa za leo. Na ndivyo pia na majira ya mwanadamu yanavyokuwa tofauti. Leo, jana ulilala njaa, leo unaweza kuwa umepata kitu. Bwana Yesu asifiwe. Dunia inazunguka. Dunia inazunguka, si kama watu wanazunguka. Dunia inazunguka, watu hawazunguki. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo ulipo mtu leo kuna mahali umemuona, kesho unaweza usimkute hapo. Kuna mtu leo hana kazi, kesho utamkuta ni bosi somewhere. Yuko ni bosi anaajiri watu. Na wewe ulimnyimaga kazi, ulimlingia kumpa kazi. Umeenda pale na ndio HR wetu huyo, huyo ndio HR. Bwana Yesu asifiwe. Ndio manager wewe, ndio manager. Ana manage kote hapa. Na wewe ulishakamfukuza mahali ukamnyima kazi. Bwana Yesu asifiwe. Jifunze kuishi na watu vizuri. Amina, watumishi wa Mungu. Hebu nikuonyeshe kitu kimoja. Kitabu cha Hesabu. Hesabu 14:11. Hesabu 14:11. Nimesema somo langu la kwamba somo langu la leo, kila mdharauliwa hakosi pa kuthaminiwa. Kila mdharauliwa hakosi pa kuthaminiwa. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Nataka nikuoneshe kuna watu hata wafanyie nini hawanaga shukrani. Bwana Yesu asifiwe. Yaani hata wafanyie nini bado watakudharau tu. Hata uwabebeje bado watakudharau tu. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Nikuoneshe hii Mungu aliwafanyia hawa watu ili jambo, lakini bado wakawa ni watu wa ovyo. Kitabu cha Hesabu, Hesabu 14:11. Biblia inasema Bwana akamuuliza Musa, je, watu hawa watanidharau hata lini? Yaani ni Mungu anamuuliza nani? Je, watu hawa watanidharau mpaka lini? Bwana Yesu asifiwe. Ehe, tuendelee. Je, watu hawa watanidharau hata lini? Wasiniamini hata lini? Yaani watanidharau mpaka lini? Na hawataniamini Mpaka lini? Kuna mtu unaishi naye, kuna mtu uko naye, unamfanyia mengi, lakini bado akuthamini na bado akuamini. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Tunaendelea. Mungu akasema hivi, nijapokuwa nimefanya ishara hizi zote kati yao, yaani nimegawa bahari ya Shamu na wao wakitazama kwa macho, nimeliingiza jeshi la Farao na wao wakitazama kwa nini? Kwa macho. Ila bado mpaka leo watu hao wananidharau. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Sikiliza mtumishi wa Mungu, sawa eh?